Shalom wapendwa katika Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa uhai na uzima, namshukuru Mungu pia kwa kunitia nguvu ili kazi yake iendelee, na pia nashukuru Mungu kwa sababu yako mpendwa, amekuamsha na uko mzima. Bwana Yesu asifiwe. So niko na ujumbe hapa ambao ningependa kutoa, lakini kabla ya hapo acha nitamke tu neno kwa ajili ya watu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninaleta kila mmoja mbele yako. Baba, saidia watu wako, wafungue ufahamu. Tazama, wengi wamepofushwa na mwovu, wamepofushwa fikra na mwovu. Baba, wengi wamefungwa macho ya rohoni. Wana macho wengine lakini hawatazami, wana masikio wengine lakini hawasikii. Ee Yesu Kristo, siku ya leo wafungue macho ya rohoni, wafumbue macho ya rohoni Baba, wazibue masikio ya rohoni ili waweze kusikia na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Baba, tusaidie sisi tunaokaa katika dunia hii, maana sasa hivi mwovu anatumia mbinu nyingi kutuangusha sisi, anawinda watakatifu kila kukicha. Ee Yesu, tuokoe na mwovu, tuokoe na mabaya, tutoe katika mambo ya dunia, tuepushe na desturi na mila za kigeni. Ee Yesu, tunakuhitaji katika maisha haya, kuwa mwalimu wetu, kuwa kiongozi wetu. Baba, tufunike kwa damu yako ya thamani. Yesu, kila nitakacho nena hapa kikawe kimetoka kwako. Shetani asipate nafasi ya kujitukuza, shetani asipate nafasi ya kuharibu. Ninapiga maadui wote na upofu kwa jina la Yesu. Baba, tawala. Wacha somo hili ama ujumbe huu ukabadilishe watu wengi, ili sifa, utukufu na heshima ujitwalie wewe, ili sifa, utukufu na heshima vikurudie wewe, Mungu uliye hai. Na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeweza kuomba na hata kuamini, amina. So nilikuwa na hapa na jambo kidogo, nilikuwa na mpendwa mmoja ambaye nilikuwa nafundisha niliguzwa tu niende kwa inbox yake, nilikuwa nimeona profile. Ningependa tu kuongea na Waromani Katoliki. Wapendwa, huyo Mama Maria ambaye mnamuona kama ni mama wa Yesu, sio ule mama wa Yesu, siye ule Bikira Maria ambaye mnamwabudu, mara awaombee kwa Mungu, mara awafanyie nini, sio huyo. Ukiangalia historia ya Ancient Egypt, Isis alikuwa ni mungu mke katika Misri ya kale, na huyu Isis alikuwa sorcerer, ani mchawi katika lugha ya Kiswahili. Na huyu Isis alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Horus. Ndio huyo ambaye mnamwabudu katika makanisa haya mkidhani ni Bikira Maria mama wa Yesu. Jamani, na hata Maria mama wa Yesu mwenyewe haifai tumwabudu. Yafaa tumwabudu Mungu tu aliye hai ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusoma na nyinyi Walawi tu. Ningependa kusoma nanyi Walawi sura yake ikiwa ya 18 mstari wa 3. Yes, mstari wa 3 kama sijakosea. Mungu anawaambia wana wa Israeli hivi: nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliyokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani. Yaani Misri walikuwa wanaabudu miungu migeni, wala pia Kanaani walikuwa wanaabudu miungu migeni. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anawakataza wana wa Israeli, mtakapofika katika nchi ile ambayo nimewapa, unaona, anawaambia hivyo, mtakapofika katika nchi, watakapofika katika nchi ya Kanaani ambayo nawapeleka, wasifuate amri zao hao. Wale walikuwa waabudu miungu, wapendwa, hao walikuwa ni watu wapagani. Sasa kama tunaishi katika dunia hii na tunasema tumeokoka, tumempenda Kristo, wacha tukaonyeshe matendo ya Kristo ndani yetu. Wacha tukafuate neno la Mungu na amri za Mungu, na wala sio za mapepo wala mashetani wala wapagani. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusoma neno katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Unaona, ukifuata sheria za Mungu, utii Mungu, ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu, hakika mwisho utaokolewa na utapata uzima wa milele.
Lakini unapofuata tamaa za dunia hii, unapofuata mambo ya kipagani, hakika mwisho utapotea. Bwana Yesu asifiwe pendwa. Mwisho utapotea, utashtukia uko jahanamu ya moto. Kama unajua kweli kweli na kuweka huru, ukishafahamu hiyo kweli, omba msamaha kama ulikuwa unafanya vitu hivi, geuka, wachana na mabaya, wachana na maovu, mrudie Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa msamaha, atakusamehe na mambo yataenda. Mwambie akuongoza, akufundishe na akusaidie katika maisha ya wokovu. Usiwe una sema umeokoka, unaenda kanisani, kumbe mwisho wako utakuwa vibaya sana. Heri kutembea na Kristo akusaidie katika maisha ya wokovu. Kaa ndani ya Kristo, Kristo akae ndani yako, maisha yatakuwa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Usifuate namna ya dunia hii, usifuate mambo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno ufahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru, jinsi nilivyokuwa nimesema. Pia hili neno linasema tumkatae shetani naye atatukimbia. Tukishakuwa na haya maarifa kutoka kwa Kristo, tukishakuwa na huu ufahamu kutoka kwa Kristo, na kuutendea kazi, yani kuanza kugeuka, kuanza kuacha mambo mabaya, kuanza kuacha mambo ya kipagani, tutakuwa tunamkataa shetani, na akiona tunamkataa, yeye atatukimbia, maana tunamtii Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na swali utauliza na nitaweza kuendelea kujibu maswali yenu. Kuna vitu vingi ambavyo nataka kuzungumzia. Watu sasa hivi wamegeuka kabisa, yani tena wako katika njia ya kweli, wamepotoka. Shetani amewajaza na mambo mabaya, amewajaza na mafarakano, amewajaza na fitina, amewajaza na sasa roho ya kupinga neno. Yani huyo ni mpinga Kristo ambaye ni Ibilisi, anatenda kazi ya yamkini wanasema hata siku za mwisho hawa wateule watadanganywa. Unaona? Sasa huyo mpinga Kristo ako kazini. Ninashtuka mtu mwenye nimeshtuka na nimekuwa na wasiwasi kidogo. Mtu mwenye alikuwa anajua kusuka ni dhambi, sasa hivi anakuja katika inbox yangu ananiambia, mtumishi, mimi nimeona kuwa First Peter chapter 3 ukisoma sijui kuanzia mstari wa 3 hapo, chapter 3 kusoma kuanzia mstari wa pili tu hapo tuseme, wa pili. Sasa ananiambia kuwa anaona kusuka si dhambi vile neno linavyomwambia. Nikamwambia hapana mpendwa, hebu uliza Kristo kwanza, piga magoti ukaongee na Mungu tena. Kusuka ni dhambi, kusuka ni dhambi. Watu wengi sasa hivi wamebadilika kabisa, watu wametoka katika laini ya kweli, wameenda katika laini ya upotevuni. Kuna njia ambayo inaonekana sawa machoni pa mwanadamu, kumbe mwisho wa njia hii ni mauti. Mjihadhari sana na mambo mnayosikiza, mjihadhari sana na watu mnaokaa nao. Wanaweza kuwa na washauri mambo ambayo yatawapeleka katika upotevuni. Mkisikiza ushauri wa wapagani, mkisikiza ushauri wa mawakala wa kuzimu, actually mtapotea. Njia iendayo uzimani ni nyembamba na ni wachache watakayoiona njia hiyo. So kuwa makini sana na kitu ambacho unasikia na pia unakifata. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unafata njia ambayo unaona ni sawa machoni pako, lakini sasa mwisho ni upotevuni, mwisho unaenda katika mauti ya milele. Bwana Yesu asifiwe. So tuulize kila kitu, Roho Mtakatifu atufundishe. Sasa hivi ningependa watu sana waweze kutafuta Roho Mtakatifu wakae na yeye. Yamkini as long as anapatikana, anzeni kumtafuta huyu Roho Mtakatifu. Anapatikana, yuko, anatenda kazi na anakupeleka katika njia iliyo sahihi kabisa. Huwa hapendi mtu apotee. Anahuzunika sana tunapofanya mambo ya kipagani, tunapofanya mambo maovu. Lakini tunapobadilika, tunapotaka atuongoze yeye na anaona actually tunamtii na kumcha, anapendezwa nasi. Na ndio maana baraka zitakuwa tele katika maisha yetu. Ugonjwa wala hautatukaribia, majanga wala mabaya hatutayaona, maovu hatutayaona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Tutakuwa tunamtii Mwokozi, tutakuwa tunamtii Muumba, naye anapendezwa nasi na anatufanya tufaidike katika maisha haya na maisha ya baadaye pia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.